Karibu tuzungumze na Adriano James kuhusiana na mwenendo wa Young Africans lakini pia kwenye kikosi cha Simba hususan kwenye mechi za ligi lakini pia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kumbuka mpaka hivi sasa Simba bado hawajapata kocha mkuu mara baada ya Fadlu Davids kuondoka katika kikosi hiko. Yuko hapa tupa tathmini pia ya ni kwa namna gani Adriano kocha mzuri anapimwa, yani kocha mzuri anapimwa kwa vigezo gani? Japo tunaona Young Africans Romain Folz anashinda mechi zake, clean sheet za kutosha, lakini bado watu wana doubt kuhusiana na uwezo wake.
Swala la kocha mzuri au swala la Romain Folz kwenye kikosi cha Yanga, nafikiri kitu ambacho kimebadilika zaidi ni falsafa ya timu. Kwa maana ya kwamba falsafa ambayo Romain Folz anaiamini au anaitumia ndani ya kikosi cha Yanga ni falsafa ambayo wana Yanga hawajaishuhudia kwa makocha ambao wamepita. Hapa namzungumzia Gamondi, namzungumzia Nabi, namzungumzia Sead Ramovic. Nini ambacho kinatokea hivi sasa ndani ya Yanga kwa maana ya falsafa ya timu? Of course tunajua kocha ni mpya, hana muda mrefu. Kwa hiyo anahitaji muda kile ambacho anakiamini yeye kwa maana falsafa zake zizoeleke na wachezaji, lakini pia mashabiki waelewe nini ambacho anakicheza. Na ndio maana kumekuwa na mijadala mingi sana au maoni mengi sana kwamba Yanga inashinda lakini haieleweki inacheza nini. Of course kwa michezo hii michache ambayo nimeishuhudia Yanga chini ya Romain Folz, nimeiona Yanga ambayo inapenda kutumia zaidi pembeni, kwa maana ya kwamba unawaona mawinga ndio wanafanya kazi kubwa sana kwenye kufunga mabao, mawinga wanafanya kazi kubwa sana kwenye kutengeneza nafasi. Eneo la ziada linakuwa eneo la pili, kwa maana eneo la ziada linakuwa eneo la kiungo. Unaona kina Pacome ambao wanatokea pembeni, unaona kina Edmund John, unawaona kina mtu kama sometimes Maxi Mpia Nzengeli akitokea pembeni, ndio watu ambao wanatumika zaidi. Lakini Yanga iliyopita ya Gamondi, ya Yanga ya Sead Ramovic, Yanga ya Nabi, tunaona viungo walikuwa wanafanya kazi kubwa sana, walikuwa wanafanya majukumu mengi sana katika eneo la kushambulia na kutengeneza nafasi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimebadilika zaidi katika Yanga hii ya Sead Ramovic. Hauwaoni ma fullback, kwa maana umuone Israel Patrick Mwenda, umuone Shabalala au Boka wakipanda mara kwa mara, kwa maana kwenda kutengeneza mashambulizi. Unawaona kwenye matukio machache sana wakipanda kwenda kufanya majukumu ya kushambulia. Kwa hiyo hiko ambacho ninachokiona kwa Yanga hivi sasa ndio kitu kipi ambacho kipo. Kwa hiyo ili hiki ambacho kinafanyika chini ya Sead Ramovic kiendelee kuwa bora, wanatakiwa wampe muda. In terms, I mean Romain Folz, in terms of results wanapata matokeo, wanashinda, lakini identity ya Yanga bado haijajulikana, kwa maana hawajaifahamu. Romain Folz anaifahamu identity yake, anataka timu yake ichezaje, lakini mashabiki hawajaifahamu ile identity, kwa maana falsafa zake. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahitaji muda, na naamini mimi ni kocha ambaye wakimpa muda kwa hiki ambacho anaendelea kukifanya, kwa wakiamini kwenye falsafa zake, ni kocha mzuri sana. Swala la matokeo amepata, wametoka sare dhidi ya Suluhu, kwa maana Suluhu dhidi ya Mbeya City ni aina ya matokeo ambayo yanatokea kwenye mpira wa miguu, lakini wanacheza vile ambavyo yeye anahitaji. Lakini ni timu ambayo naamini Romain Folz akipewa muda wa kutosha, ni kocha ambaye anaweza kuifanya Yanga kufurahia zaidi kwa maana kufurahia zaidi kwa kile ambacho tayari wameshazoea kutoka kwa makocha wengine. Kwangu mimi sioni shida kwake Romain Folz. Ni kocha ambaye ni mzuri, ni kocha ambaye amekuja na falsafa mpya ambayo inawachanganya wengi, na hiyo falsafa ikizoeleka au watu wakiizoea, tutaona watu wakifurahia zaidi kutoka kwake.
Kwa Simba wameshinda michezo miwili ya ligi, lakini pia michezo miwili ya CAF Champions League. Bila kocha Fadlu mechi ya ligi wanashinda, lakini performance ya mchezaji mmoja mmoja kwako unaizungumziaje kile ambacho pengine Simba alikuwa na kimisi msimu uliopita umeshakiona kwenye msimu huu kwenye mechi hizi, au bado pia nao wanahitaji muda?
Simba ni tofauti kidogo. Najua Simba utofauti wake unakuja, Simba walikuwa na Fadlu Davids. Fadlu Davids ambaye alikuwa naye kwenye pre-season, alikuwa naye msimu uliopita, wameenda naye, yeye ndo amehusika kwenye usajili huu ambao wa Simba umefanyika hivi sasa. Kwa hiyo yeye amehusika kwa hiki ambacho tunakiona ndani ya Simba kwa asilimia, unaweza kusema kwa asilimia 100. Lakini mwisho wa siku anaondoka. Kwa hiyo kuondoka kwake, kocha ambaye atakuja lazima yaani Haitakuwa rahisi kwake yeye kufanya kazi. Anafanya kazi chini kwa pressure kubwa. Mashabiki wana pressurize, wanataka matokeo mazuri, wanataka timu icheze vizuri. Kocha anatakiwa aishi kwenye hiyo pressure, swala ambalo sio rahisi sana kufanyika ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo kocha yoyote tumeona chini ya Selemani Matola kwenye michezo miwili ambayo Simba amecheza chini ya Selemani Matola, Simba haichezi vizuri sana, lakini cha kushukuru inapata matokeo. Lakini tumeona pia mchezo wa kimataifa chini ya Hemed Suleiman maarufu kama Morocco. Of course timu jinsi ilivyocheza kila mtu anafahamu haikucheza vizuri. Kwa hiyo ni swala ambalo linatokana na vitu vingi, kuna factor nyingi hapo ndani yake. Pressure mashabiki, wachezaji wana pressure, viongozi wana pressure. Kwa hiyo anatakiwa kocha ambaye anatakiwa kuja kuimanage hiyo pressure, kutuliza hiyo pressure. Na ili kuituliza hiyo pressure, timu ianze kucheza vizuri. Nikianza kucheza vizuri ipate matokeo ya ushindi na mwisho wa siku pressure itatulia. Na swala la kutuliza hiyo pressure au swala la timu kuanza kucheza vizuri ni sio swala la muda mfupi. Ni swala ambalo linahitaji muda pia. Yaani kocha yeyote anahitaji muda kufanya kile ambacho watu wengi wanakitaka au kufanya kile watu waamini kwenye kile ambacho yeye anakifanya uwanjani. Kwa hiyo kwangu mimi Simba wanatafuta kocha mpya. Kuna tetesi zinaendelea ya kupata kocha. Kocha atakayekuja anafahamu kwamba kuna pressure ndani ya Simba, anafahamu kwamba kuna pressure hiyo inatakiwa kutulizwa na kutulizwa hiyo pressure na mwisho wa siku kufanya kile ambacho watu wengi wanatamani akifanya. Kwa hiyo mimi naamini Simba ni swala la muda katika hiki kipindi ambacho wanakipitia hivi sasa. Wakipata kocha, wakimpa muda kocha, wakitulisha, yani pressure mashabiki kitulia, na mwisho wa siku watapata kile ambacho anakihitaji. Kwa wachezaji ambao wamewasajili, kocha anakuja, hakuna mchezaji ambaye anamfahamu, anahitaji kujua tabia za wachezaji wake, anahitaji kujua falsafa, I mean wachezaji wake wanaweza kucheza kwenye maeneo gani, udhaifu wao, ubora wao. Yani kila kitu kwanza anatakiwa kukisoma kwa wachezaji wake. Baada ya hapo afahamu mbinu zake ambazo atakuja nazo na kile ambacho wachezaji wake wanavyo vinaendana. Kwa hiyo ni process ambayo inahitaji sio chini ya miezi 3, sio chini ya miezi 4, na mwisho wa siku kuclick na kuwa bora zaidi.
Shukrani.
Asante.